Hello, good morning. Jumatano tunaendelea na somo letu la body care routine, yani shower routine. Sawa, alisema tutaanza kwenye shingo kuja chini and then baadaye tutaingia kwenye uso. Sawa, eh? So leo tunaanza na shower routine. Shower hii routine inaenda hivi. Sawa, eh? Unatakiwa uwe na maji husika, unatakiwa uwe na dodoki la kuskrabu mwili wako, unatakiwa uwe na dodoki la kuosha mwili wako. Tunaongelea kwenye shingo mpaka chini huku miguuni, sawa eh? So hii shower routine tutafanya asubuhi na jioni. Sasa kwenye shower routine kuna shower za aina mbili. Kuna shower ya asubuhi na kuna shower ya jioni. Shower ya asubuhi kwenye mwili wa binadamu ni kwa ajili ya preparations. Si tunaelewana? Shower ya jioni ni kwa ajili ya what is this you call? Ya treatment. Yes, una treatment. Unafanya treatment jioni kwenye mwili wa binadamu. Sawa eh? Okay. Ukishakuwa na maji yako na dodoki, unakuwa na shower gel yako, au unakuta sehemu nyingine wameandika body wash. Sasa hapo niendeleze tofauti. Hii shower gel ni sabuni ya kuoga. Hii body wash ni sabuni ya kuoga. Jana tulidiscuss kuhusu skin type, aina ya ngozi. Kwa hiyo tunarudi tena kule kule, nasema pale ndo foundation yetu. Wale wenye ngozi kavu yenye ambao ni sensitive, wao wanatakiwa watumie body wash, wasitumie shower gel, kwa sababu shower gel inakausha ngozi. Sasa ngozi ikiwa kavu, ukaenda ukaoga sabuni ya kukausha, umejimaliza. Alafu wale ambao ngozi zao ni za mafuta combination na normal skin wanatakiwa watumie shower gel, ijapokuwa hata oil skin wanapenda sana kutumia body wash. Kwa hiyo ndo tofauti unapoenda kununua bidhaa zako za kuoga, utakuta pale wamekuandikia bidhaa za kuoga kuna body wash na kuna shower gel. Sasa mtu anachanganyikiwa, hata mimi mara kwanza nilichanganyikiwa. Kwa hiyo nikarudi tena by the books of shower gel and skincare routine inasema mtu mwenye ngozi kavu kama nilivyoelezea na mtu mwenye ngozi oily combination anatakiwa atumie shower gel. Wewe mwenye ngozi kavu na mwenye ngozi kavu sensitive usitumie shower gel, itakukausha. Tumia body wash tu. Sisi tumeelewana? Halafu kabla mtu hajatumia hizi body wash sijui manini nini, anatakiwa anunue sabuni ya kipande. Ehe, mimi napenda sabuni ya Dove ya kipande. Hizi za kipande hizi. Mi kampuni ya kuoga nayotumia ni Dove. Naenda kuchukua kile kipande cha Dove. Kwa hiyo usipite zile sabuni. Hii inaitwa pre-shower. Kwa hiyo unachukua maji, unachukua na sabuni yako ya kipande ya Dove, sawa eh? Kulingana na ngozi yako. Kwa sababu pale kwenye sabuni za vipande, bar soap zinaitwa, wanaandikaga hii ni kwa ajili ya ngozi kavu, hii ni kwa ajili ya oil, hii ni kwa ajili ya combination. Kila kitu kimerahisishwa sasa hivi. Kwa hiyo kabla hujaoga na sabuni yoyote, lazima uanze na sabuni ya kipande. Kama una muda, kama wewe ni mfanyabiashara, asubuhi na jioni unaweza ukaanza na kipande. Lakini kama hauna muda, jioni utatumia sabuni ya kipande. Kwa sababu asubuhi ni preparation, ninakuruhusu wewe mpenzi msikilizaji na mwanafunzi wangu, unapoanza kuoga alfajiri asubuhi, unawahi kazini, anza tu na shower gel au body wash. Sijui umeelewana? Hii ni asubuhi tu. Naomba niweke foundation ya kuoga asubuhi tu. Asubuhi kwa sababu unakimbizana na mafoleni na kazi na kuwahi deadlines. Unapochukua maji, tumia dodoki lako kuweka body wash kama kwa ngozi kavu au shower gel kwa ngozi ambayo ni mafuta combination. Uogee. Si tunaelewana? Na ujisugue. Si tumeelewana? Hiyo ni nini? Hiyo ni asubuhi. Sasa tukutane jioni kwanza, maana naona kama hapa parefu nimekuchanganya. Jioni tutaendelea kujifunza jinsi ya kuoga kwa shower routine ya jioni ambayo ni treatment. Asubuhi nimefundisha ni ya preparations. Sijui tumeelewana eh? Haya, subscribe, like, comment na kushare kwa wengine. Hivi ndivyo watu wanavooga asubuhi. Kama ulikuwa hujui, Utajua.